Bure. Tuko katika kizazi ambacho wakiambiwa mambo ya scholarship watafurahia, wakiambiwa mambo ya sponsorship watafurahia, wakiambiwa mambo ya donation watafurahia, wakiambiwa mambo ya free gifts, free medication, free, Bwana apewe sifa. Vitu za bure watu wanazipenda, vitu za kupewa watu wanaweza kuwa wengi hata kuliko vile ulivyodhania. Bwana apewe sifa. Kuna wakati tulienda kupeana chakula na tulipoona wale ushers tulikuwa na wao wakaangalia umati, na tulikuwa tunapea watu wazee, tukaona wale wamekuja hata ni wengi ni vijana wanaojiweza. Bwana apewe sifa. Unajua wakati unasikia zile vitu zinapeanwa bila kugharimika kwako, watu hufurahia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini katika ufalme wa Mungu, ufalme uko na gharama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ufalme wa Mungu lazima ugharimike ukaweze kupokea baraka. Na nikakwambia Mungu kuna njia anayetumia kutuinua, kutupa utajiri. There are principles that you have to follow. Kunazo sheria zimewekwa ili ukazifuate, ili ukapate baraka za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna vitu ambazo usipogharimia hautazipokea maishani yako yote. You will not receive them. The moment umepeana the required amount, the price, the moment umelipa unapata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama kwenda kwa duka unasema nataka sukari, mwenye duka anakuitisha pesa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima upeane pesa na wewe upate sukari. Hautaenda kwa duka kwa sababu unahitaji sukari mikono mitupu. Lazima uende na zile fedha zinahitajika zilipe gharama ya sukari. Vile vile katika ufalme wa Mungu uko na gharama, na watu wengi wanataka kuepuka gharama, wanataka kuepuka, wanasema Yesu alilipa yote. Sikatai, damu ya Yesu imetulipia gharama, lakini there are things that you have to dig deep in your pocket. Kuna mambo ambayo wewe utajitolea, aidha katika hali ya maombi, lazima ujitolee kufunga na kujinyima, lazima ujitolee ukitaka baraka za kifedha utolee Mungu, kwa sababu anasema give and it shall be given back. Unahitaji nguvu za maombi, enenda kwa mlima, mlilie Mungu, funga siku mbili tatu. Kufunga, wale hawajaifunga sio kitu rahisi. Najua kuna watu hawajawahi simamisha ile kisiagi ya kusiaga chakula, inaanzanga saa 12 asubuhi. Wanjĩrĩria na ũcũrũ na mandathi, ikanjĩrĩria hau, ikaenda inaenda, saa 6 ndio, saa 4 ndio, saa 5 ndio. Ukilala saa 6 ya usiku bado inaitisha. Hujawahi simamisha hata kidogo, haujawahi fanya service. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kufunga pia ni gharama. Ufalme wa Mungu ni wa kugharimia. Nataka niusomewe katika kitabu cha Mithali 23 mstari wake ni wa 26. Nisomee hapo tu mwanzo, part A. Mithali 23 mstari wa 26. The price of anointing, the price of the kingdom. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu uko na gharama yake, na gharama ya Mungu usipoelewa kugharimika, unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa mwombaji, unaweza kuwa mwimbaji, lakini there are things that you cannot access if you have not paid the price. Yesu ili tukapate uokovu, ili tukapate ondoleo la dhambi, Yesu alisulubishwa, damu ikamwagika. He paid the cost and it was painful. Paying the cost is very painful. It is not that light. Sio jambo tu la kulipa gharama. Ni kitu ambacho kina gharama, ni kitu ambacho kina uchungu. And the Proverbs 23:26.
Inasema hivi:
Aha.
Mwanangu, nipe moyo wako.
Mwanangu. Wow, hapo tu. My son, give me your heart. Mwenyezi Mungu anahitaji tu moyo wako. Mwanangu, anakuita vizuri sana. Mwanangu, my son, my daughter, na kuomba tu unipe moyo wako. Mtu akikuitisha moyo, usifikirie ni kitu rahisi. Akikuitisha moyo, lazima ukufe ili umpatie moyo, kwa sababu huwezi mpatie moyo na uko na moja. Unaitisha moyo wako. Neno linasema mwanangu, nipe moyo wako. My son. Na mtu akikuomba kitu, either way you can give or you cannot give. Unaweza mpa ama ukatae, si ndio?
Ndio.
Sasa neno lasema mwanangu, nipe moyo wako. My son. Unakabulika kwa unyenyekevu. Imagine Mungu anaongea, mwanangu, nipe moyo wako. Watu wengi wameshindwa na kumpa Mungu moyo kwa kuwa sio kitu rahisi. Kwako upeane moyo, lazima ufe katika mwili huu. Na ndĩrakiuga ũgĩkua ũgĩthire, Mwathani agocwo. Unajua pastor anaweza pesa, give me your heart. Mwanangu, nipe moyo wako. Katika kitabu cha Mathayo 6:21 nataka uone the importance of giving God your heart. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaitisha moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ako na haja na moyo wako? Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Si hajasema mwanangu nipe uimbaji wako, mwanangu nipe fedha zako, mwanangu nipe mali yako. Anasema mwanangu nipe moyo wako. Kwa kuwa akiwa na moyo wako, he possesses you. Akiwa na moyo wako anakuongoza. Akiwa ana moyo wako, you cannot do anything without him. Sijui kama tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako unaitishwa na Bwana. Anaitisha moyo wako. Alafu
Matthew 6:21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo
kwa kuwa hazina yako mahali hazina yako ndipo itakapokuwapo moyo wako.
moyo wako.
Where your treasure is, that is where your heart is. Mahali utajiri wako uko, mahali mali yako iko, hapo ndipo moyo wako uko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenyezi Mungu anataka kukupa utajiri. Mwenyezi Mungu anataka kukupa your treasures, hazina. How can you receive your treasure kama you are not in that place ambayo Mwenyezi Mungu anataka uwe? Anakwambia mwanangu, nakuomba tu unipe moyo wako. Nakuomba unipe moyo wako. Watu wameshindwa na kupeana moyo kwa Mungu. Katika ufalme huu tunapoteza vyote tukaweza kupokea. Unajua, nimekuwa nikifikiria jinsi ambavyo neno lasema Mathayo 9:28 ya kwamba in this kingdom you have to lose. Hii ni mahesabu ambayo haiko katika mambo ya dunia. Mambo ya dunia inasemekana we ukipanda chache utavuna nyingi. But in godly kingdom, katika ufalme wa Mungu, wapendwa, lazima tukapoteza. Lazima upoteze ili ukaweze kupata. Aha.
Matthew 9
Matthew 9:28 inasema nini?
Matthew 9:28 inasema hivi.
Luke 8, 9. Hebu nianzie kwanza Luke. Luke 9:24. Acha nisomee hapo kwanza.
Luke 9:24 inasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakayetaka kuiponya nafsi yake lazima aiangamize.
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya kwa ajili yangu
Naye mtu atakayeangamiza nafsi yake, sio kwake peke yake, kwa ajili ya Kristo.
ndiye atakayesalimisha.
Imagine. In this kingdom we lose things to gain. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika ufalme huu tunapoteza mali tukaweze kupata. Ni ufalme ambao haupelekani na ufalme wa ulimwengu. Katika ufalme wa ulimwengu unaweka hazina ukaweze kupata zikiwa zimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But for you to gain, na neno lasema in the Proverbs 11:25 24, kunaye atawanyaye anazidi kutajirika. Unatawanya, lakini baada ya kutawanya unapokea zingine nyingi. Kunaye azuiliaye hataki kutawanya, anazidi kuwa maskini. In this kingdom you must lose for you to gain. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ufalme huu lazima upoteze ukaweze kupokea.
Yes. Ndio.
Watu wameshikilia, wanasema hapana, haiwezekani. How can I lose? Katika ufalme huu wa Mungu, gharama ya Mungu ni gharama ya juu. Unajua wakati ambapo Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli, Farao alimwambia Musa, unaweza chukua wake zenu, unaweza chukua watoto wenu, lakini mifugo na ng'ombe utuachie. Mungu anapokutaka anakutaka wewe na mali yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Exodus 10, hebu nisomee tu tukaweze kuelewa, tupelekane vizuri. Exodus 10:24 26. Mungu anapokutaka hata kutaka wewe uache watoto. If it is to give, lazima upeane wewe na watoto wako. Na ndiposa Yoshua akasema mimi pamoja na nyumba yangu.
Ndio.
Usiache nyumba yako na nyuma, usiache mzee wako na nyuma, usiache mke wako na nyuma, usiache watoto wako na nyuma.
Ndio. Yes.
Pelekana na hao kwa Jehova.
Yes.
Kuna baraka zitapatikana katika hali ya kujipeana kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Alafu 24.
Exodus 10:24 inasema hivi: Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Farao akamwita Musa akamwambia, sasa nimekubali, enendeni mkatumikie Mungu wenu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Alafu ehe, kondoo zenu.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu.
Sikia, anaambiwa utajiendeni mkatumikie Mungu wenu, lakini muache nyuma utajiri wenu, muache nyuma kondoo zenu, muache nyuma ng'ombe zenu.
Kondoo. Ehe. Yes. Ndio. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu
Inasema hivi, mkamtumikie Bwana, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu waachwe.
mkamtumikie Bwana, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu waache. Wakati Mungu anataka kukutumikia, anataka kukutumia, anakutumia wewe na mali yako, na anataka wewe umtumikie ukiwa na ugonjwa yako, ili aweze kuondoa ugonjwa, Mungu akasimame.
Ndio. Ndio. Ehe.
Anataka wewe ukamtumikie wakati uko chini, wakati ambapo hauna mali, yeye mwenyewe akukushika mkono akakutajirisha.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Wale waliodhania utaishi maisha duni wanaona ukiendesha gari.
Ehe.
Jehova hataki uende peke yako, anataka ubebe magonjwa ili magonjwa iondoke.
Yes. Ndio. Yes.
Anataka ubebe laana ili akubebee laana.
Ndio. Yes.
Nasema leo tumeamua kumtumikia Jehova, sio peke yetu, na mali yetu na watoto wetu na wake zetu na waume zetu.
Leo. Ndio. Yes. Yote. Yes.
Sisi wote lazima tumtumikie Bwana.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa unaweza acha kondoo wako, unaweza acha ng'ombe, lakini Musa akamwambia namna gani?
Ndio. Musa akasema, Ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema, Ni lazima utupe mikononi mwetu
wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu.
dhabihu.
Ninasema utamtumikia Mwenyezi Mungu na utajiri wako.
Yes.
Utajiri wako ulionyang'anywa na shetani.
Ndio.
Walibeba utajiri wako, wakabeba mali yako, wakabeba maisha yako, lakini waambie leo lazima wakuachilie.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hautaondoka mikono mitupu.
Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu akawaambia wana wa Israeli waende wakachukue, waende wakaombe zile vitu za dhamana kwa wana wa Misri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nami natangaza leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye uko chini ya sauti hii, hautaingia kwa ufalme wa Bwana ukiwa mikono mitupu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sio mapenzi ya Jehova, mapenzi ya Jehova ni wewe na watoto wako na jamii yako.
Hapana. Yes. Ndio. Yes.
Hata kama mzee hajaokoka, leo tunamuitisha kwa madhabahu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Nasema leo, hata kama bibi yako hajaokoka, tunamuitisha kwa madhabahu, kwa sababu Jehova anataka wewe na kizazi chako
Yes. Tunamuitisha. Yes. Chote.
anataka wewe na utajiri wako.
Ndio.
Anasema tunahitaji zile ng'ombe na kondoo zikafanywe madhabahu, zikatolewe kama sadaka.
Ehe. Ehe.
Ni nani anayesema wale ambao wameokoka wataishi maisha duni?
Ehe.
Tunaona kwa wana wa Israeli wako na vitu za kutoa sadaka.
Ndio. Ehe.
Hata wewe nakutangazia walionyakua utajiri wako,
Yes. Ndio. Unarejesha.
walionyakua mali yako, nasema leo walinyakua pesa zako, wakaiba mali yako, wakakunyang'anya, wakakunyang'anya, lakini Jehova anasema leo, endea mali yako, endea utajiri wako, mimi ninakuhitaji ukiwa mzima mzima.
Wanarejesha. Leo. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Jehova anasema Yes. Tumikia Bwana. Yes. Mzima mzima, wewe na utajiri wako na mali yako yote.
Ndirakwenda ũtarĩ kĩndũ.
Asha.
Sikuhitaji wewe ambaye utakuja ati kwangu na madeni.
Ndio.
Walikutupia roho ya madeni, lakini umeitwa katika ufalme, ufalme wa Jehova.
Yes. Ndio.
Unahitaji sadaka, ufalme wa Jehova unahitaji usimame naye, umnunulie uwanja, umjengee madhabahu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hautajenga madhabahu ukiwa unasongwa na madeni, hautajenga madhabahu ukiwa unagonjeka kila mwezi ni hospitali.
Ndio. Hapana. Yes. Ndio.
Nasema kuna mambo,
Yes.
nasema kuna mambo lazima ikuache ukamtumikie Jehova.
Kuna mambo. Yes. Ndio.
Nasema leo chochote ambacho ni chako utaingia kwa mfalme wa mbingu, hautaingia katika ufalme wa Bwana ukiwa mikono mitupu.
Leo. Yes. Ndio. Yes. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaingia kwa ufalme wa Bwana na utajiri wako.
Ndio.
Utaingia katika ufalme wa Bwana na kazi yako.
Ndio.
Hautakuwa unakaa chini watu wakitoa pesa zao za biashara na wewe unasema Mungu nibariki na kazi. Ninaachilia baraka siku ya leo.
Yes.
Ninaachilia utajiri wako siku ya leo.
Ndio.
Kazi yako iliyofungwa kwa jina la Yesu iachiliwe.
Yes. Iachiliwe.
Nasema kwa jina la Yesu iachiliwe.
Iachiliwe.
Utajiri wako unaachiliwa. Mali yako inaachiliwa.
Uachiliwe. Inaachiliwa.
Nasema chochote ambacho it has been withheld, chochote ambacho kimetekwa mateka na Farao.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unasema kama Musa, hapa siondoki, hapa siendi kama sina baraka zangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninahitaji baraka zangu.
Ndio. Yes.
Nikiondoka, ninahitaji niondoke na mali yangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako leo naondoka na utajiri wangu.
Leo naondoka na utajiri wangu.
Muguzaguze kidogo, mwambie leo.
Leo.
Sema na yeye hata kama hakuongeleshi.
Yes.
Ongea na yeye.
Ndio.
Mwambie leo.
Leo.
Siachi utajiri na njaa.
Siachi utajiri wangu. Yes. Ndio.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Ufalme wa Mungu unakuhitaji.
Yes. Nakuhitaji. Ukiwa mzima mzima.
Ũthamaki wa Ngai nĩũgwetereire.
Yes. Ewo.
Ũthamaki wa Ngai nĩũgwetereire.
Yes.
Jehova anasema, my son, give me your heart.
Ndio. Sema. Yes. Nipe moyo wako.
Moyo wako mahali uliko, hapo ndipo utajiri wako uko.
Yes. Ndio.
Nami natangaza leo, unaenda kuachiliwa utajiri wako, moyo wako umebeba utajiri.
Leo. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes.
Where your heart is, that is where your treasures are.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, mwanangu, nipe moyo wako.
Ndio. Yes.
Mungu anakuhitaji wewe ukiwa mzima. Mungu anakuhitaji wewe na utajiri wako.
Ndio.
Mungu anakuhitaji kwa sababu anakujua. Ungepata kazi, kazi ambayo inalipwa pesa nyingi, lakini shetani akazuilia. Nasema Farao wako ambao amezuilia baraka zako, ambaye amezuilia utajiri wako, ambaye amezuilia kazi yako, lazima leo aachilie.
Yes. Ndio. Yes. Anaachilia.
Nasema ataachilia kwa jina la Yesu.
Ataachilia. Yes.
Ataachilia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na utaenenda kumtumikia Mwenyezi Mungu na mali yako.
Yes. Ndio.
In this kingdom we lose things to gain. Katika ufalme huu tunapoteza ili tupate. Wachana na wale wanakwambia usio unatoa sana kanisani. Hata ukitoa sana unaona ni pastor atanona. Unajua kuna watu wako na maneno. Ukitoa sana utafilisika. Mwambie wacha nifilisike. Anagithio sio hau hakuhĩ nawe, wacha nifilisike na kumtolea Mungu. Kwa sababu ukimtolea Mungu hakuna wakati utafilisika.
Ndio.
Ukimtolea Mungu utaendelea kunawiri, utaendelea kutajirika, utaendelea kuinuliwa.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo ni shetani.
Ndio. Yes.
Hiyo sauti ni ya shetani.
Ndio.
Sauti ya Mungu inasema atawanyaye anazidi kutajirika, anayepeana ataongezewa zaidi, zikiwa zimeshindiliwa, zikiwa zinamwagika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo formula yako sitaki kuisikia, nataka kusikia formula ya Jehova.
Ndio.
Unajua watu wamejitengenezea formula zao.
Ndio.
Wanasema ukitoa unaendelea kufilisika, lakini hakuna mahali Biblia inaongea juu ya kufilisika ya wale wanaotoa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu uko na gharama.
Ndio.
Ufalme wa Mungu sio wa bure. Si Yesu angetukomboa bure? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunazo sheria, there are principles that are followed for you to receive God's blessings. Kunazo sheria zinazofuatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Mark, in the book of Mark 10:28.
Mark 10:28 inasema hivi. Petro akaanza kuwaambia, tazama, sisi tumeacha vitu, sisi tumeacha vyote.
Sasa hapa ni Petro. Petro alikuwa amefunguliwa ufalme wa Mungu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alipokuwa anauliza hili swali, alikuwa analiuliza akiwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Anamuuliza Bwana Yesu, sisi tuliacha vyote, alafu
Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote
aha, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
tukakufuata wewe. Yesu akasema,
Wale ambao wameacha vyote wanafuata madhabahu, wale wameacha vyote wanafuata kanisa.
ndio. Yesu. Ndio.
Imagine nasema tumeacha vyote na Mungu anaitisha moyo wako.
Ndio.
My son, give me your heart.
Yesu, nipe moyo wako.
Sasa Petro anasema na Yesu anamwambia, sisi tuliacha vyote, sisi tuliyepeana huyu moyo wetu kwako, kwa sababu umeagiza, my son, give me your heart.
Ndio. Yes.
Wakati umeitishwa roho, moyo wako umeitishwa chochote ambacho ni chako, umeitishwa kuabudu kwako, umeitishwa kuimba kwako, umeitishwa mali yako, umeitishwa magonjwa yote yako, umeitishwa laana zote ambazo zimewekwa kwako, umeitishwa mambo mazuri na mabaya.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini nasema siku ya leo tukienenda katika ufalme, kuna mambo tutaondolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema njooni kwangu, ninyi mmebebeshwa mizigo mizito, hauendi peke yako.
Yes. Ndio. Hapana.
Unaenda na hiyo mizigo mizito.
Ndio.
Walikubebesha, wakakubebesha kansa, wakakubebesha laana, wakakubebesha umaskini, lakini kuna mwenye nira rahisi, Yesu mwana wa Mungu, nira yake ni rahisi, anaenda kukuondolea mizigo mizito.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Rahisi. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Give me your heart. Kupeana moyo wa mtu sio kitu rahisi.
Unapeana moyo wako, unapeana moyo wako. Sasa ukipeana unabaki bila, na kama hauna moyo, if you don't have a heart, you are dead. You are dying in Christ today. Tunakufa kwa ndani ya Kristo leo.
Yes.
Tunakufa ndani ya Kristo leo. Unajua ukiwa umekufa, hata ukipeana mali yako hauonagi kama ni kitu. Lakini ukiwa uko uhai na unapeana pesa kwa madhabahu, sasa utakuja kuuliza hiyo pesa ilifanya nini na pasta?
Ndio.
Huyo ni mtu ambaye hajakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa umekufa, unatoa milioni yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa, nataka nibarikiwe.
Ndio. Yes.
Mimi nimetoa, nataka niinuliwe.
Ndio. Yes.
Moyo wako umekufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema mimi ninapeana shamba. Unajua wale watu wako uhai wana shida, unapeana shamba kwa kanisa, kwani wewe ni kichaa? Wewe ni mwenda wazimu, shamba unapeana kwa kanisa. Nani alikwambia mtu unapanda shamba? Unajua kuna mambo ingine tunafanya tukiwa uhai ambayo haitasaidia tupokee baraka zetu. Lakini yule mtu amekufa, anaenda na title deed anapeana kwa Mungu, anamwambia mimi hata nikipewa ulimwengu mzima bila wewe Yesu, mimi ni kitu cha bure, lakini ninajua kuna hazina inaweza wekwa mahali ambapo hakuna nundu, ambapo hakuna vitu za kuharibu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema hazina yako ikiwa kwa Jehova, utakuwa unaenda unatoa ile wakati unahitaji.
Ndio. Yes. Ndio.
In this kingdom we do not possess, but we have access.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie na Kiswahili. Katika ufalme huu hatumiliki, tunapata access. Ama access ni kuwa na haja na kitu unahitaji na unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unasema ninataka kwenda ng'ambo, una access mbinu zote za kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuweka biashara, una access pesa zote zinaweza weka ile biashara unatamani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nitayatimiza maisha, nitayatimiza.
Ndio.
I will fulfill the desires of your heart.
Yes. Yes.
Nitatimiza mapenzi ya mioyo yenu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have access. Na hakuna kitu kizuri kama access. The moment una possess hapa duniani unakufa. Tajiri alisema sasa wacha nile na ninywe, maana niko na chakula cha kutosha.
Ndio.
Akasema sasa nimepossess. The moment he possessed, aliaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu tunapata access.
Ndio.
Access ni kwamba unataka kuendesha gari na unataka kununua gari mzuri, Mwenyezi Mungu anatengeneza njia, unapata gari mzuri.
Ndio.
Na ukiwa na access ya vitu, kupeana huwezi ona ikiwa gharama.
Yes. Hapana.
Lakini ukimiliki, kupeana itakuwa ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo una access, unajua hata kama leo nimepeana, kesho nitapata zaidi.
Ndio.
Nataka uelewe katika ufalme wa Mungu tunapata kitu inaitwa access. Sijui access ni nini na Kiswahili. Eh? Bwana apewe sifa. Yaani ni kama kufunguliwa njia ya kwamba ukitaka kitu, unajua tuseme saa hii unataka kwenda Nairobi na uko na ile fear ya kukupeleka Nairobi, hautasumbuka ukiingia kwa gari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama hauna fare ya kutosha, unaenda kuambia ile makanga, tafadhali hapa niko na 150. Makanga badala ya kujibu anasema wewe ni mjinga, enda na huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujaienda hiyo, unaambia nakwambia Nairobi unalipa 50 ama unalipa 100. Nakwambia wewe kichwa yako ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na access, unajua hata kama ni 300 utaweza kupeana 300.
Ndio. Yes.
Hata kama ni ngiri moja utaweza kupeana ngiri moja.
Ndio.
Na kuambia siku ya leo upate njia ya kupata chochote unahitaji.
Ndio. Yes.
Kwa Mungu kuna njia, kwa Jehova kuna njia.
Ndio. Yes.
Ukipeana moyo wako utakuwa una access, utakuwa unapata njia.
Ndio. Yes.
Na mtu ambaye anapata njia, hata kama atapeana leo, anajua nimepeana, ninaweza pata kesho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini mtu wa kumiliki ogaka kamwe, hii moja tu ndio unahitaji. Ndio wakati ambapo Abrahamu aliambiwa na Mungu atoe mtoto. Kama ni wengine hapa wangemwambia Mungu, tafadhali wacha tukae chini na wewe tufanye mahesabu. Umenibariki baada ya miaka 99. Bibi yangu ako na 90.
Umenibariki na kamoja, alafu uniitishe haka kamoja. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Akasema hapana, Mungu haiwezekani. Hata wewe unaweza elewa Mungu, tazama umenibariki hiyo miaka yote. Imagine nikae miaka ingine 90 nipate mwingine. Kama ni mwanadamu angekuwa hivyo. Lakini wale watu ambao Mungu anawafungulia njia, hata wakipeana leo, wanajua wakipeana moja wanapata tano.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema Yesu, wale ambao wataacha kazi zao, waache shughuli zao, waache wake zao, waache watoto wao, mara mia hapa duniani.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wale ambao wako na access wanajua nikipeana hii moja nitapata 100.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema leo nakujishia njia ya ambayo italeta baraka zako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Njia, access. In this kingdom we don't own things, we have access. Na kama kuna kitu nimeambia Mwenyezi Mungu nahitaji, mimi sihitaji kumiliki. Ndiyo niko na title, itakuwa inaandikwa title, lakini pale kwa kichwa it is God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa itakuwa inasoma jina yangu, hata kama ni gari itakuwa inasoma Mungu, kwa sababu Mungu anaweza itisha.
Ndio.
Give me your heart. Kama Mungu anaitisha moyo wako, ni gari hataitisha. Bwana apewe sifa. Hata title ataitisha, kwa sababu ameitisha moyo. Kama ameitisha moyo, na moyo ni wa dhamana kuliko vyote hapa duniani, ni nini ambacho hawezi akaitisha?
Hakuna.
Wewe miliki na hiyo kashamba yako kamoja. Unataka tu kusema Mungu, unajua hii shamba nimeigharimia miaka 100, miaka 20 niliachiwa na guka, nimeachiwa na guka wa guka, na wewe unaniambia nipeane. Mungu, naona kama sio sauti yako, hiyo ni sauti ya shetani. Kuna sauti ilinenea. Unajua unaweza nenewa na sauti uanze kumgombesha Mungu, unamwambia sijasikia mzuri, Mungu rudia. Anarudia, anasema hapana, hapana, kuna sauti nasikia kwa ingine inaniambia nisipeane. Lakini ukiwa na access, ukisikia sauti unajua hapa juu imeandikwa ni ya God.
Ndio. Yes.
It is God.
Ndio. Yes.
Everything that you have belongs to Almighty Father. He can give you more and more.
Yes.
Wakati utaelewa title zako, hata kama imepea neno lako jina lako, unaweza jua Mwenyezi Mungu anaweza kupatia title zingine. Unaweza peana 1 acre kwa Mungu upate 10 acres, 100 acres. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Unaweza peana mshahara wako wa mwezi mmoja ufungulie njia za baraka.
Ndio. Yes.
Nataka tufungulishe baraka zetu.
Ndio.
Mwambie Mwenyezi Mungu, chochote ambacho umenipa kimeandikwa title deed ni jina yako.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiwa na uwezo wa kupata njia, ujue ukifanya this and this, it will give you this. Hautasumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unajua unapeleka nyanya kwa soko na ukienda umezinunua 30, utatengeneza 60. Uende hivyo mwezi mzima, uende hivyo 12 months, hata hauna haja uwe unaenda, unaweza tumana kwa sababu unajua ile profit itaingia lazima. Ninakuambia kazi yako iwe hivyo, ninakuambia maisha yako iwe hivyo.
Ndio. Yes.
Nakataa maisha duni, nakataa maisha ya kilio, nakataa maisha ya matatizo.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umepata njia, hiyo kitu ikiingia ndani yako, it will be very easy to access God's blessings. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wamemiliki mambo. The moment umemiliki mambo, umejiingiza kwa shida. The moment inaweza miliki kanisa, kanisa sio yangu, iko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikimiliki, nitanunua uwanja nikiwa peke yangu. Nitalipa bills zote nikiwa peke yangu. Mambo yote nitaifanya nikiwa peke yangu. Lakini kuna mwenye kanisa, kichwa chake ni Yesu mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Wakati tunahitaji shamba, tunamwambia Mwenyezi Mungu tunahitaji mahali ya kukuabudia, naye anatuinua, anatubariki na mali.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Tunajitolea tukijua anayetoa, naye tunayetoa kwake, huwezi toa kwake ukabaki maskini.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ufalme huu tunapoteza tupate. We lose to gain. Sasa hapa Petro anamuuliza Yesu, tulioacha Tutalipwa na nini? Alafu Yesu naye akajibu, amini nawaambieni,
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hakuna.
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 Ndio.
Hakuna aliyepeana pesa zake kwa hii madhabahu.
Yes.
Hakuna aliyetoa sadaka yake kwa hii madhabahu.
Ndio.
Hakuna aliyetoa utajiri wake kwa haya madhabahu.
Yes.
Atafanyika nini?
Inasema hivi, hakuna mtu aliyeacha nyumba,
Hakuna mtu aliyeacha nyumba, ama ndugu waume, ama ndugu wake, au mama, au baba, au watoto, ama shamba, kwa ajili Hey, hakuna aliyeacha mali yake, hakuna aliyeacha mavazi yake, hakuna aliyeacha watoto wake, hakuna aliyeacha mama yake, wala ndugu zake, wala shamba lake, kwa ajili ya Jehova.
au ndugu waume, au ndugu wake, au mama, au baba, au watoto, au mashamba, kwa ajili yangu yangu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Mashamba, Yes. Ndio. Yes.
Hey, wala uliyeacha kazi yako, ukaacha nyumba yako, ukaacha mali yako, ukasema mimi nitamtumikia Jehova.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sikia, kunayo faida, kunayo msaada ambao unatoka kwa Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hakuna aliyeacha hao wote, alafu
Kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 700, atapewa mara 100 sasa wakati huu.
Sikia, katika ufalme wa Mungu, The moment unajua unaonyeshangwa tu njia, unaambiwa hey, unataka kubarikiwa, hii ndio njia.
Ndio.
Njia ya kupita inaweza kuwa nyembamba, unaambiwa njia ya kupita katika upande ule mwingine. Nipe watoto wako. Unajua Mungu haitishangi moja, sio kama mchai anakwambia lete kuku wawili. Unaambiwa oh, Mungu ninataka kukuabudu, nataka nipate upako, nataka nipate mafuta.
Ndio.
Haya, Mwenyezi Mungu anasema nipe shamba lako.
Yes.
Ukingoja ngoja, Mwenyezi Mungu anasema nipe watoto wako, nipe mke wako, nipe ndugu wako, nipe chochote ulicho nacho, nipe hiyo gari uko nayo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na kuna mmoja alienda kwa Yesu akamwambia, mimi Yesu nimeokoka vizuri, ninamtumikia Bwana na ninataka kuweza kupokea kwenda mbinguni.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Yes.
Yesu akamwambia, umefanya hayo yote, kufunga umefunga, kufuata sheria umefuata, lakini kuna jambo moja nitakwambia, uza mali yako yote uwapatie maskini.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa yule mtu hatukusikia tena akiongea. Unajua watu wamemiliki mali hawataki kuachilia. Alipoambiwa sawa sawa sawa, lakini kuna ya mwisho akaambiwa, sasa hayo yote umefanya, the only thing, endia indo ciaku ciothe ũgaĩre athĩni. Mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ athiĩ na ihenya, no nyoka athiĩ na ihenya tondũ ndarĩkia rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wamemiliki vitu ambazo hazina msaada na Mwenyezi Mungu anataka kukubariki. Unajua kuna wimbo wa Katoliki unaimbangwa, rekia runyeki rũu wĩnyitĩrĩire, rekia runyeki.
Rekia runyeki, rekia runyeki Ngai.
Unajua watu wameshikilia mambo machache, Watu wameshikilia vitu ambazo haziwezi kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Naye Mungu anataka kuonyesha, unataka baraka zangu hii, nipe watoto wako, nipe shamba lako, nipe gari yako. Unanunua gari mpya, Mungu anasema what else do you want my God, I want to be with you. Naye Mungu anakwambia hiyo gari yako umenunua juzi nipe. Mwenyezi Mungu anataka umpatie vitu vyote, ambaki yeye pekee. Akibaki yeye pekee, anakuuliza mwanangu, ni nini unahitaji? Ni shamba unahitaji? Ni gari unahitaji? Ni utajiri unahitaji? Anasema nitakubariki kadri na uwezo wa macho yako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tumekwama pale kwa kaploti, tumekwama pale kakutoanga masenti ile imebaki wakati wa kwenda shopping, tulete ile citigarĩte tondu tutira value Ngai ũyũ. We don't value in this kingdom. For you to access God's presence, you must lose. Bwana Yesu asifiwe. My son, give me Your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, nipe moyo wako. Na pale Mathayo ikasema mahali hazina yako ipo ndipo iliyo moyo wako. Kwa hivyo we are unable to access our treasure because we don't want to give God our hearts. Ama tumeshindwa na kumiliki utajiri wetu, hazina zetu, kwa kuwa sisi wenyewe tumekwama kupeana moyo wetu.
Ndio.
Na Mungu, tukipeana moyo tutakufa. Sasa nikipeana ile kashamba yetu na ni yetu na watoto, watoto si wataangamia. Mama mmoja alielewa jinsi ya kuaccess baraka za Mungu. Akaambiwa na mtumishi wa Mungu, kwanza pika mkate. Akasema ile unga imebaki tu ya kula mara moja, mimi na mtoto wangu tuwale. Imagine mtu akuja kwambie hiyo imebaki mara ya mwisho kukula muage, nipikie. Maga igũkũ ndiĩ kana nĩ kũngĩonekire mũndũ oro ũmwe ũkũruga mũgate aheane ciana ciake ikue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakungepatikana. Ukasema tufanye tukae chini tusemezane. Nikuulize, wewe ni mbora kuliko mtoto wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili yule mama akaweze kuaccess baraka za Mungu, nataka uelewe hapa, baraka za Mungu hazikuji tu kwa sababu unasema ribashika rimayanda, unainua mguu mmoja unasema ramazaka.
Ndio.
Baraka za Mungu zitakuja kwa ajili ya kujua principles ya kupata.
Ndio.
Kunayo njia, na usipotumia hiyo njia hautazipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotumia hiyo njia bado utalimashika, utainua mguu mmoja juu, utakuwa unaona mpaka ile kitu umekula mwenzako amekula jana, unabii utaongezeka, lakini kwa mfuko utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unainua kiatu na ni ya raba, iko na shimo pale katikati, na Mungu bado anakutumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Saa hiyo kwanza ndio laini inashuka clear writer bila dosari, lakini hata kama itakuwa clear writer bado mguu kiatu imetoboka. How can we access God's presence? Sisi tunapokea baraka za Mungu kadri na kupeana moyo wetu. My son, give me your heart. Wakati umepeana moyo wako, umekufa ndani ya Kristo. Nisomee in the book of 2 Corinthians 4 verse 12. Namalizia.
2 Corinthians 4 and verse number 12. Biblia inasema hivi: basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu.
Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu. How? Umepeana moyo wako, saa hizi ni mauti inafanya kazi. Mauti ikifanya kazi, wakati ambapo utakuwa ni mavuno, utakuja na 100,000 bila kuona chochote. Unajua kuna watu wanakujaga na pesa kanisani lakini wanataka kujionyesha. Unajua mimi ndiye nilikuwa namba 1 kutoa, hakukuwa na mwingine. Sasa hiyo kanisa kama anaweza ondoka tu, pastor anaweza anguka, anaweza zirai, sababu anaona yule ambaye anatoanga ameenda. Sasa hata nikifanya mambo maovu, pastor ataniuliza. Mimi nitakwambia nitakukemea kwa jina la Yesu, kwa sababu tuko na access ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Hatutegemei mwanadamu, tunategemea Jehova.
Hapana. Ndio.
Ukiondoka Mungu analeta mwingine ambaye ako na mzigo zaidi yako.
Yes. Ndio.
Nasema lazima usimamishe utakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuja hapa na maringo yako. Hapa tuko na access ya baraka za Jehova. Tunafungulisha mbingu, mbingu inamwaga baraka zetu. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, hapa JESUS WINNER utainuliwa, hapa JESUS WINNER utabarikiwa, hapa JESUS WINNER maisha yako lazima ibadilike.
Ndio. Yes. Inasema hivi, 2 Corinthians 4:12. Ili Yesu adhihirike katika miili yetu
Ili Yesu adhihirike katika miili yetu inayokufa, Ili Yesu aonekane katika miili yetu ambayo inayokufa.
inayokufa. Ina maana kwamba ndani yetu kifo kinafanya kazi,
Aha. Ndani yetu kifo kinafanya kazi, lakini ndani yenu
lakini ndani yenu uhai unafanya kazi.
uhai. Unapokufa ndani ya Kristo, unapopeana moyo wako kwa Kristo, uhai unafanya kazi.
Ndio.
Angalia wakati tunaenda kupanda, tunaenda kupanda mbegu ambazo ni nzuri, tunaenda tunaziweka kwa mchanga, tunazizika pale kwa mchanga na tunaziacha zikiwa peke yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Usiku ziko pale kwa shamba, ziko peke yake. Na asubuhi baada ya siku 3 ya mvua unaenda kuangalia whether hiyo mbegu imemea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapanda ili upate kuflourish, ili upate kukua, lazima ukufe ndani ya Kristo, ufufuke ukiwa na ujasiri, ufufuke ukiwa na baraka. Na najua hata kama watu wamekufa, biashara yako imekufa, inaenda kufufuka tena.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Walikucheka kwa sababu ilikufa, lakini Yesu mwana wa Mungu anaenda kuifufua.
Ndio. Yesu. Ndio.
Aliyeshinda mauti anaenda kufufua kazi yako.
Yesu. Ndio.
Aliyeshinda mauti anaenda kufufua mwili wako.
Yesu.
Hata kama uko na magonjwa, utapokea uponyaji.
Yesu. Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Aha.
Verse number 13. Inasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya amani, kama ilivyoandikwa, niliamini kwa sababu hiyo nilinena. Sisi nasi tuamini kwa sababu hiyo twanena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Colossians 3 verse 1.
Colossians.
For being raised in Christ, you focus with only things that are above. Ukifufuka kwa Yesu, unaangalia zile baraka zako ziko juu. Unatoka kwa mchanga. Mbegu ikitoka kwa mchanga inaanza kuflourish kwa sababu ya jua, inaanza kukua kwa sababu ya mvua. Inategemea kitu chochote kinachotoka katika mbingu. Inategemea kitu chochote kinatoka above, not beneath. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inategemea. Aha.
Colossians 3:1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Basi mkiwa mmefufuliwa, umepeana moyo wako kwa Kristo, umepeana ili ufufuke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo hayatakufuata kwa sababu wewe usajipeana. My son, give me your heart. Wewe unaomba hiyo, unaimba hiyo kama anthem. Unasema Mwenyezi Mungu, nataka kupeana moyo wangu kwako.
Ndio.
I want just to give my heart unto you. Alafu
Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yafuateni yaliyo juu Kristo
yafuateni yaliye juu ya Kristo.
aliko.
Aha. Yafuateni. Wacha sasa kufuata mambo ya dunia. Wewe mawazo yako haiko hapa duniani.
Ndio.
Mawazo yako haiko hapa. Unapeana chochote bila kuwaza ni nini nimepeana. I have given unto Christ.
Yes.
Ukiwa umekufa ndani ya Kristo.
Ndio.
Alafu
Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliye juu Kristo aliko.
yafuateni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Wa Mungu.
Alafu
Tu inasema yafikirini yaliyo juu.
Uyafikiri, wacha kufikiria vile watu wanakufikiria.
Ndio.
Unajua watu wamepotosha wengine hapa kanisani.
Yes.
Mtu anakuambia hey, na naona fulani wa fulani hajaokoka vizuri, na ninaona kuna shida pale mbele, ninaona shida fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kuwaza Mungu amesimama na wewe kiasi gani, unashuhudia mwenzako, unamwambia tangu tuachane nimeona Mungu amekuwa mwaminifu, amenilinda. Unamwambia unaona hiyo kanisa, hiyo kanisa wanaombanga shetani, na niliona hiyo naifurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kwamba wewe unafikiria mambo ya hapa duniani, na nilisikia hiyo kanisa ni ya mapepo, na wewe unakujanga hapa, kumbe umekuja kupimia uone kama tunaabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa umefufuka pamoja na Kristo, hautawaza pamoja na watu wa dunia.
Ndio. Hapana. Inasema hivi.
Hautakuwa mmoja wa kupinga
Hapana.
Unajua wale watu hupinga kanisa wanakuanga washirika namba 1. Hao ndio husubiria. Siku hizi unaona hiyo kanisa aje?
Abroka.
Naona hiyo mabruka. Naona hiyo kanisa kama haina roho. Ile roho ilikuwa hapo zamani ni kama iliondoka. Kwa nini wewe ulikuwa unaleta roho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nani amekupatia mahesabu ya kupima na unapima na kiwango gani na kipimo gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unakuta kwamba wewe ambaye umefufuliwa na Kristo, neno linakwambia wacha kuwaza mawazo ya hapa duniani. Unawaza mawazo ya wapi? Endelea.
Inasema hivi, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika dunia.
Oh. Yafikirieni yaliye juu, sio yaliyo katika dunia. Aha.
Biblia inasema kwa maana mulikufa na uhai wenu ndio.
Kwa maana mlikufa. Mlikufa wakati ulipeana moyo wako kwa Kristo. Na neno limetuambia mahali ambapo hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako uko.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wakati umepeana moyo wako kwa Kristo, umekufa ndani ya Kristo. Alafu kwa maana
Kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo
mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
katika Mungu.
Uhai wako umefichwa pamoja na Kristo. Accident haitakupata wewe, maradhi mabaya haitakupata wewe, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa diabetes, H.
Jina la Yesu. Ndio. Yesu.
pylori.
Yesu.
Nasema ukiwa umefichwa pamoja na Kristo, ukiwa umefichwa pamoja na Kristo, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo, kuna mambo haitakupata, kuna mambo haitaweza kuaccess katika maisha yako.
Ndio. Ehe. Yesu. Yesu. Ndio. Yesu.
Umaskini hautakuaccess kwa sababu neno linasema alijifanya maskini tukatajirike.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Ehe. Yesu.
Anasema ni yeye anapeana nguvu za kutengeneza utajiri.
Ndio. Yesu.
Ukifichwa ndani yake,
Ndio. Yesu.
ukifichwa ndani yake uko na uwezo wa kutengeneza utajiri.
Ndio. Yesu.
Ukifichwa ndani yake, anasema magonjwa yote kwa ajili ya micheredi yangu nimeachilia uponyaji.
Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
Ukiwa ndani ya Kristo, uponyaji uko na wewe.
Ndio. Yesu.
Ukiwa ndani ya Kristo, ukiweka hazina zako mahali hakuna wadudu waharibifu, unapata baraka zako, unapata utajiri wako.
Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Utajiri wako leo.
Nasema siku ya leo, hebu mwambie Mwenyezi Mungu, naomba unifiche.
Ehe. Ndio. Yesu.
Mwambie Baba, naomba unifiche ndani ya Kristo.
Ndio. Nifiche Baba. Ndio.
Ukifichwa ndani ya Kristo, you have to access the godly kingdom. Hautaona mali ya dunia kama kitu. The moment yule kijana mpotevu aliposema sasa nigawie mali yangu, akapossess mali ya dunia, kuhangaika kwake kulianza pale. The moment mama aliachilia mkate akasema, mtumishi wa Mungu, kula kwanza.
Ndio.
Kutoka hiyo siku hakukuwahi kosa chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you want to access your treasure? Unataka kufikia baraka zako mahali ziko? Give me your heart. Mwanangu, nipe moyo wako. Moyo wako uwe na Kristo. The determining person awe ni Kristo. Na ukianzia kupeana moyo wako kwa Kristo, kuna mambo haitakufuata.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Endelea tatu.
Inasema hivi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kristo alipofunuliwa, aliye uhai wetu.
Kristo alipofunuliwa, aliye uhai wetu. Sasa tumepeana uhai wetu. My son, mwanangu, nipe moyo wako. Wakati umepeana moyo, umekufa. Kwa hivyo kuna mambo hapa ya duniani haitakuwa. Hautakuwa mtu wa mshene.
Ehe.
Utakuwa unaletewa mshene wa kanisa, unamwambia, mimi mambo ya dunia, mimi hiyo nimekufa.
Bwana. Ndio. Ndio.
Utakuwa unakuja unaambiwa ubaya wa pasta, ubaya wa rafiki yako, ubaya wa mzee wa kanisa, unamwambia hapana. Hata kama kuna ubaya, kuna Mungu anaweza badilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sijasema tufanye dhambi, lakini kuna mambo hautapata kuyasikia ukiwa umekufa ndani ya Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo hautatenda ukiwa ndani ya Kristo. Ukiwa umekufa ndani ya Kristo, hautanyamazia mtu mwezi mmoja na mnashiriki na yeye kanisa moja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaleta chuki ukiwa umekufa ndani ya Kristo.
Ndio.
Mtakuwa mnapendana ndugu na dada.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona hauongeleshi mtu, umemaliza wiki mzima, umemaliza siku tatu, umemaliza jioni, wewe bado uko uhai. Kuna ndugu tugukuiria kia hinya. Kuna watu tutawafanya wafe ndani ya Kristo cha lazima.
Ndio.
Unawezaje kuwa na chuki na mwenzako na tuko kanisa moja, ati uniongeleshaji na tunaenda mbinguni? Eh? Ati niko na adui yule mama ni adui yangu na tuko kanisa moja. Wako andũ kwĩte rĩu ũgũkue thĩinĩ wa Kristo mũthĩ.
Amen.
Mwathani agocwo. Kuna watu lazima tuwafanye wafe ili waweze kutembea na Kristo, waweze kuaccess baraka zao.
Amen. Jina la Yesu. Ndio.
Kuna baraka tumezuilia kwa sababu tumekataa kukufa.
Ndio.
Mwathani agocwo.
Amen.
Urie mwenzako we nĩ ũkuĩte we.
Wewe umekufa wewe.
Mũrie ũguo no kwa kuna mũndũ ũtakambagia gũkũ kanitha. Ũcio ũmenye ũcio e muoyo. Ũcio no thũ e muoyo. Kuna kĩagua bado ndarĩ arakua.
Umurage.
Tũkũmũraga thĩinĩ wa Kristo. Tũtikũmũthiga, tũtikũmũraga akue. Tũkũmũraga aciarwo thĩinĩ wa Kristo nĩgetha rũmena rũthire, nĩgetha roho ũcio ume, nĩgetha Ngai ahote kũingĩra na kũrekereria irathimo ciake.
Yes. Ndio. Yes.
Hautazuilia baraka zako. Tunahitaji sadaka yako inahitajika kwa madhabahu. Wakamwambia Farao, ng'ombe zetu na kondoo zetu zinahitajika kwa sadaka.
Ndio. Yes. Yesu kumtolea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunataka, na ni sadaka ya Mungu, si sadaka ya kuapisha cha lazima. Lazima ubarikiwe ili uweze kutoa.
Ndio.
Kama hauna uwezi ukatoa, lakini nasema utakufa ndani ya Kristo, ufufuke ndani ya Kristo, uondoe laana, uondoe ufalme wa shetani, uondoe hasira, uondoe chuki, uondoe umaskini.
Ndio. Yesu. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa leo tunatengeneza urafiki cha lazima.
Kwa jina la Yesu.
Haha no nginya tuthondeke ũrata kĩa hinya. We wako we ndũrĩ na ũthũ, we ũrĩ na ũthũ na mũndũ mwenzako. Kama uko na adui na rafiki hapa leo, Jesus Winner tunasema lazima leo tukufe ili tufufuke kwa baraka zetu, ili tufufuke kwa utajiri, ili tufufuke kwa uponyaji, ili tufufuke kwa maisha mema.
Ndio. Ndio. Upendo. Upendo. Yesu.
Oi basi no ngũmuohera. Jesu amoheire we ũyũ. No ũgetua harĩa ũĩ kũmenana. Niĩ ndĩmũkirire mweri mũgima, no kaheana story. Ndimwaragĩria, simuongeleshagi. Alijifanya yeye anajua na mimi nikamwonyesha mimi ni kidole, ni kibole. Wewe ndiye haujakufa. Enda umuongeleshe hata kama hata kuongelesha.
Ndio.
Enda mwambie mami nakusalimia. Ukiona kama asijui leo kuna mtu nilisalimia kaninyamazia.
Ndio.
Nikamwambia ni wewe ukugeithagia.
Sio mwingine.
Asa ona rĩa gatatũ ni wewe ukugeithagia. Mwĩre ũguo nĩgetha kĩndũ kĩu kiume ngoro-inĩ yaku.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwĩre ũguo mũgĩthiĩ kĩa hinya onakorwo nĩ stage tondũ we ũrenda gũkua thĩinĩ wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa chuki. Ambia mwenzako sasa leo naondoa chuki.
Leo naondoa chuki.
Bwana, leo ũmũthĩ pastor aratwendithania kĩa hinya. Ngũmwendithania kĩa hinya.
Mwendane.
Hapa sitaki chuki kanisani.
Haihitajiki.
Chuki tunaiondoa
Kwa jina la Yesu.
kati ya wazee na wamama, vijana na watoto.
Ndio.
Roho ya chuki isema ishindwe.
Ishindwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Unajua shetani anajua jinsi ya kuvuruga maisha ya Wakristo. Analeta chuki. Watu wa kitambo wanakunywa wakiwa wamekanyanga sanduku ya pombe.
Pewa ulivyo.
Pewa, pewa hata mtu ajui. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa kwa Kristo.
Ndio.
Tunamwambia unataka nini? Wewe uko na njaa, nitakununulia na sitasema.
Ndio.
Ndũgakĩgũre mũndũ ranji. Sunday ona ndĩndarutire mbeca iria ndutaga pastor ĩ. Tiguo ndonire my brother ahũtĩte ngĩnjĩra nena kĩndũ kĩmũingĩ igana. Ndũkanjĩre story ta icio. Wachana nayo. Sio watu wamesaidia na watu wanatakanga kujulikana. Na mtu yeyote atakaye kusaidia kuongee, tafadhali mwambie ndugu, umenisaidia na 100, shika 100 yako. Sitaki, tumemalizana. Unajua hakuna haja unisaidie na 100 alafu uniongee. Utire bata. Kana kwina bata.
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukufe ndani ya Kristo.
Ndio.
Malizia.
Inasema hivi: kwa maana mulikufa na uhai wenu ulifichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen.
Kristo atapofunuliwa,
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nasi tafunuliwa pamoja katika utukufu.
aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
5.
5 inasema, basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu,
Basi aha. Aha. Uasherati. Ukikufa sasa usherati haita, hiyo roho ya usherati itaondoka.
ndio tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndio ibada ya sanamu.
Uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
6 inasema, kwa ajili ya mambo ya
Kwa ajili ya mambo hayo.
hayo huja ghadhabu ya Mungu katika.
Aha, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufikishe hapo.
Amina.
Unajua ukikufa ndani ya Kristo, usherati itaondoka, tamaa mbaya, mambo maovu, na ukikufa ndani ya Kristo utabadilika kuanzia leo, kwa sababu unaitishwa, mwanangu, nipe moyo wako.
Ndio.
I just need your heart. Nataka tu moyo wako. Anasema neno linasema Matthew 6:21, mahali hazina yako iko, the same same place it's your heart. Where your treasures are, there is a heart. Simama kwa miguu yako, mwambie Mwenyezi Mungu, nataka kukupatia moyo wangu. Nimekataa chuki na mtu yeyote, nimekataa baba yangu kujiongoza. Naomba tu niongoze, naomba Mungu nikumbuke. Sitaona nikipeana mali yangu kama napeana tu kwa ajili ya kujionyesha, bali napeana kwa ajili ya kazi yako. Baba nisaidie kuwa mtu anayelipa gharama. Ninahitaji nipe gharama, moyo wangu naupeana kwako. Mwambie Mwenyezi Mungu, ninanyenyekea zako mbele zako, nanyenyekea mbele zako. I am humbled before thy presence. Naalika utukufu wako Bwana. Ndahoya Mwathani undeithie kuheana ngoro yakwa kũrĩ we. Nisaidie Bwana kupeana moyo wangu kwako. Na Mungu wangu, ninajua ni gharama, ni njia ya huzuni kupeana moyo Bwana, ni kupeana chochote nilicho nacho, chochote utakachoniagiza Bwana nitapeana. Urimazakayanda. Oh my God, I give it to all, I give it to all. Napeana vyote nilivyo navyo, nanyenyekea mbele zako Jehova. Urimazakayanda ramazia. My God, my Father, I give it all, I give it all unto you. Najipeana mbele zako Bwana wa majeshi. I surrender all. I surrender all to Jesus. Surrender your heart unto thee. Surrender your heart today.
To you, Lord Jesus, and all to you. Everything I give to you,
I surrender all.
I surrender
Surrender all to Jesus.
to you.
Yesu anataka kukutumia.
Everything I give,
Peana moyo wako kwa Yesu. Mwambie Mwenyezi Mungu, napeana moyo wangu kwako.
I surrender.
Hata kama ni shamba langu nahitaji, ninakupea. Hata kama ni mali yangu yote unahitaji, nakupea.
Everything I give, I surrender, Lord. I surrender
I want to pay the price of your kingdom.
Gari.
I give myself away.
Anataka upeane chochote ulicho nacho.
Baba,
Give it all. Give it all. Peana mwili yako.
Myself away.
Peana shamba yako.
So
Peana watoto wako.
can
Peana wake wako. Peana mke wako. Peana mzee wako. Peana chochote ulicho nacho kwa Bwana. Peana chochote kwa Bwana. Surrender all. I give you everything, O Lord.
Jesus, I surrender
I surrender my body.
Everything.
Napeana mwili wangu kwa kutumikia Bwana. Napeana mwili wangu nikutumikie naye. Ndiyo naingia katika madhabahuni pako. Madhabahuni pako mapema.
Holding nothing.
Naomba Bwana.
Holding nothing.
For you to access God's power, you must die in Christ. Lazima ufe ndani ya Kristo ufufuliwe tena. Mwanangu, nipe moyo wako. Oh, ambie Mwenyezi Mungu, nakupa moyo wangu leo.
Myself away.
Nakupa moyo wangu Baba. Nakupa mali yangu yote.
I give myself away.
Let be the first name be yours. Wacha neno la kwanza, jina ya kwanza iwe ni jina yako. Hata kwa title deed yangu naweka jina yako Yesu mwana wa Mungu. Kwa gari langu naweka jina lako.
I give
Nani atakayepeana mali yake? Kunaye atawanyaye atazidi kutajirika.
Myself away.
Katika ufalme huu we lose to gain.
Myself away.
Kunaye anapenda nafsi yake
Can you? I give myself, Myself away.
ni kuitenga.
I give my family away, Jesus.
Oh my God,
Give myself away. So you
I want to access your kingdom.
use me.
I want to access your kingdom, my Father.
I give
I want to access your blessings. Mwambie Mwenyezi Mungu, nataka tu nifikie baraka zako. Nataka nifikie baraka zako.
Away.
Huwezi ukafikia baraka ukiwa uhai katika ulimwengu. You must die in Christ for you to access heavenly treasure. Oh.
I give myself away. So you can use me.
Lazima, lazima upeane. Pale tumesoma Luke 9:24.
So you
Luke 9:23, wacha tusikie vile inasema.
So you
Nisomee Luke 23. Nasikia tu turudie pale 23. Hatukuguza 23, tulisoma 24. Nisomee 23. Luke 9:23. Luke 9:23.
Biblia inasema hivi. Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwa aaminiye.
Yesu akawaambia, ukiweza yote Inawezekana, yote inawezekana kwa aaminiye.
Ndio. Inasema Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwa aaminiye. Mara baba yule kijana akapaza sauti.
Luke 9:23. Luke 9:23.
Inasema hivi. Akawaambia wote,
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe.
mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, Ajitwike msalaba wake.
Lazima ujikane mwenyewe.
Ndio.
Lazima ujikane mwenyewe if you want to follow Christ.
Yes.
Lazima ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba. Aha.
Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Kila siku Anifuate. It is not easy to follow Christ. 24.
24 inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Kwa kuwa mtu anayetaka kuiponya nafsi yake
hakika ataiangamiza,
lazima uiangamize. For you to access godly wealth and godly kingdom, you must lose.
na mtu
Lazima utupe, uiweke chini. For you to give your heart to God. Lazima ukubali kufa ndani ya Kristo.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo ninajua Mwenyezi Mungu anaenda kutusaidia. You want to access your treasure, just give your heart to Jesus. My son, give me your heart. Iwe ni wimbo kila siku, mwambie Mwenyezi Mungu, I want to access your kingly anointing. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja ambaye amesikia hii sauti. Ewe Mungu wangu, Bwana mabwana, zidi kutubariki, zidi kutuinua. Na Mungu Baba, utusaidie jinsi ya kupeana moyo wetu kwako. Tusaidie Mtakatifu amani, na ukitusaidia tutalitukuza jina lako na kukuheshimu. Ni asante na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.